Kwa majina naitwa Barke Rashid, ndio mkurugenzi mkuu wa Diani CP Organization na ndio nilikuwa niko team leader wa Stride for Inclusion ambayo ilikuwa ni Stride for Inclusion Walk 2026 ambayo ilikuwa inahusisha kaunti tatu, Kilifi kupitia Mombasa mpaka Kwale, siku ya leo, siku tarehe 21 mwezi wa 8 mwaka wa 2026. Na tulitaka kufanya hivi kwa kaunti tatu kwa nini? Ili tuweze kuhamasisha jamii kuweza kuhusu watoto walio na ulemavu. Ukiangalia watoto walio na ulemavu sehemu ya Kilifi na Kwale ama Coast Region kwa ujumla inazidi kukua zaidi kila siku, na wazazi they lack information. Wazazi wana lack, the caregivers they lack the information, they lack the knowledge ya nini cha kufanya ama in case mtoto amezaliwa akiwa kuna changamoto nini cha kufanya. Kwa hivyo niliona ni vizuri sisi kama Diani CP kujiweka mstari wa mbele kuweza kupigana na janga hili la stigma ambayo iko katika jamii zetu. Ndio kwa hivyo tukaamua tuweze kutembea kutoka Kilifi kupitia Mombasa mpaka Kwale, na nashukuru sana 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 mapartners, madonors wote ambao wameweza kutembea na sisi, kwa sababu kupitia nyinyi shughuli imeweza kukua nzuri, shughuli imeweza kufana. Tuliamka saa 8 za usiku tukaanza kufika tufike Kilifi by saa 11 na ili tuweze kutembea kwa pamoja. Kwa hivyo nashukuru sana. Unaambiwa kuna kitu kizuri kama human resource. Kwa hivyo nashukuru wale ambao wametembea na mimi, nashukuru pia sponsors na donors wote na stakeholders ambao wamefanikisha jambo hili la leo. Tuna mipango mingi zaidi ya kufanya siku zijazo. Sasa hizi tunataka kuingia sasa Tana River na Lamu na Taita Taveta. Tunataka pia kuendelea pia kwa maisha jamii as we focus on children with disabilities within the Coast Region. Sasa tuangalie tu Diani CP ambayo iko Kwale County peke yake. Sisi tunaangalia pia kaunti zile zingine, kwa sababu mtoto mlemavu ni mtoto mlemavu, haijalishi ametoka mahali gani. Kwa hivyo naomba msinichoke, muendelee kushikana na mimi, muendelee kusimama na mimi, muendelee kunishika mkono ili tuweze ku create an inclusive society for children with disabilities na even for persons with disabilities. Asanteni.
Ukiangalia the numbers in terms of watu ambao wame show up this time ni wengi compared to last time. Pengine just to your knowledge, unahisi ni nini ambacho kimechangia hivi sasa hivi watu wameanza kuembrace kazi unayoifanya ama?
Nadhani pia kila siku unajua it's a room for learning na maybe last time, saa hizi tumeweza pia ile kui market zaidi na pia saa hizi tumeweza kuingia Mombasa County na kaunti zingine, haikuwa tu Kwale County. Kwa hivyo watu ambao wamenisupport walikuwa ni wengi sana mpaka basi hazikutosha, basi mbili zikajaa na wengine ikabidi wabaki, na ikiangalia ilikuwa ni usiku mzima tumekesha tukipiga story tukingojea mpaka masaa yafike. Kwa mimi nafurahi vile society inaendelea kuni embrace na vile society inaendelea kunishika mkono na wana embrace kazi ambayo ninaifanya. Kwa hivyo naamini ni jambo zuri na nafurahi kuona wanajamii, nafurahi kuona watu wameacha kazi zao, nafurahi kuona watu wamesafiri kutoka sehemu mbalimbali kwa ajili ya shughuli hii yetu ya leo na kwa ajili ya kuwalk. Hii walk ya kutembea kutoka Kilifi, Mombasa na Kwale ni walk yangu ya kwanza, lakini Kwale County yenyewe nimewalk walk nane. Kwa hivyo hii itakuwa ni ya tisa ambao sasa nimetoka kidogo nje ya kaunti. Kwa hivyo natarajia kufanya walk zingine nyingi, natarajia pia support zidi kukua kubwa, kwa sababu pia wazazi pia wazidi kujua na wajue mimi niko hapa kwa ajili ya watoto wao na tuweze kuwasupport.